KTN News.
Mtazamaji, tukiachana hayo, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ametibua mdahalo wa kuwania kiti cha ugavana akisema kwamba wakati ujao atawania kiti hicho. Akizungumza alipowapa wanabodaboda pikipiki afisini mwake, Wanyonyi alisema kwamba amejitolea kuchukua uongozi wa jiji la Nairobi ifikiapo mwaka 2027. Aidha amesema ataendelea kuwawezesha wanawake na vijana kwenye eneo bunge lake.
Wageni wote karibu sana.
Si mimi, si mimi. Tunamwambia nini Tim Wanyonyi? Tunamwambia nini? Tunamwambia nini? Tunamwambia endelee.
Hiyo safari yangu ya kwenda Nairobi bado iko, na wakati huu tumekubaliana ya kwamba hii safari liwe liwalo, lazima itaishia wapi? Kwa debe, haitaishia mahali pengine. Tutaminyana na wanaume wale watakuja wengine, na wanaume na wanawake wale watakuwa kwa hiyo msafara. Nasema tutaenda sambamba, na mwenye atakuwa na kifua kubwa amalize hiyo safari, si ndio? Na tutajua sisi tutawabwaka. Sisi ni kama Arsenal, lazima tubwake watu. Nyinyi wana bodaboda, you are now a very important element in our economy. Nobody can ignore you today, including the government. Saa hii wakipanga mambo yao, hata kama wanapanga budget, nyinyi mko ndani. Wanajua sekta ya bodaboda wata collect how much money, si ndio? If you are that important, then even in the planning you must also be on that table.
Haya mtazamaji, hivi majuzi kumekuwa na ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai nchini, huku kupanda kwa gharama ya maisha kupindukia kukitajwa kama